بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وزين أخلاقنا بالحلم واجعلنا مما يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد. Naam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema na amani Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tuendelea na madarasa haya ya kitabu cha Al-Luma, na tumefika katika maelezo yanayofungamana na khas. Na katika madarasa ya mwisho mwisho tulikuwa tuzungumzia dalili ambazo tunaweza kufanya takhsisi nazo. Tukaeleza kuna dalili za kiakili tukazieleza, kisha darasa ya mwisho tukazungumzia kitabu, namna ambavyo kitabu inaweza kutumika kufanya nini takhsisi. Kisha sema Shekhe, faslun fa amma sunnatu, ama sunna fayajuzu takhsisu alkitabi biha, basi inajuzu kufanya takhsisi, yani inawezekana kufanya takhsisi ya Qur'ani kupitia sunna, yani sunna iwe ndio mukhassis, sunna iwe ndio nini, ndio mukhassis, hiyo inawezekana. Kagaulihi sallallahu alayhi wasallama, kama neno lake Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimfikie yeye, asema la yarithu lgatilu, hatorithi mwenye kuua, harithi, hafai kurithi mwenye kuua, asirithi mwenye kuua. Khussa bihi, imefanywa takhsisi kupitia hadithi hii ni qauluhu ta'ala, neno la Mwenyezi Mungu, qauluhu azza wa jalla, neno la Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Yani neno la Mwenyezi Mungu aliyetukuka limefanya takhsisi kwa hii hadithi ambayo imetangulia. Neno lenye nini? Asema yusikumullahu fi auladikum, yusikumullahu, anawapa wasia nyinyi Mwenyezi Mungu, fi auladikum, katika watoto wenu. Yani aya imekuja fi auladikum, auladikum ni am, watoto wote, yashmulu algatil wa ghairu algatil. Aya hii ama auladikum hapa inakusanya watoto walioua na ambao hawajafanya nini, hawajaua. Ushaona? Lakini ile hadithi ikaja ikakwambia la yarithu algatil, alioua afanye nini, harithi. Kwa hivyo ile hadithi imekuja ikafanya takhsisi, yani hapa kama aya imekuja yusikumullahu fi auladikum ghairi algatilina, sio wale ambao wameua. Tumeelewana? Kwa hivyo hii imefanya takhsisi, aya hii imefanya takhsisi na nini, na ile hadithi. Wagala baadhi almutakallimin, asema wagala baadhi almutakallimin, na wamesema baadhi ya maulama wa ilmi alkalami, ilmu ya aqida, la yajuzu takhsisu alkitabi bi khabari alwahid. Baadhi ya maulama wa ilmu alkalami, ilmu ya usuli, wakwambia haifai kufanya takhsisi ya Qur'ani, yani kitabu haifai kufanya takhsisi ya Qur'ani bi khabari alwahid, kwa habari ya ahadi. Sisi tunajua katika mustalahi alhadithi kuwa kuna hadithi ambazo ni mutawatir, kisha kuna hadithi ambazo ni nini, ni ahadi. Sasa hadithi yoyote ya ahadi hufai kufanya nayo takhsisi ya kitabu. Yani ikiwa wewe una aya kama hiyo mfano uliotangulia, wewe atakwambia haifai kufanya takhsisi. Kwa sababu gani? Wao watakwambia kwa sababu Qur'ani ni mutawatir na ile hadithi ni nini, ni ahad. Kwa hivyo katika istidlali hii Qur'ani ni qat'iyatu thubuti kama tunavyokumbuka, lakini hadithi ni nini? Ni dhaniyatu thubuti. Sisi tujibu daliluna, dalili yetu ya kuwa inasihi kufanya takhsisi, yani unaweza kuchukua hadithi ya ahadi na ukafanya takhsisi Qur'ani, hata kama Qur'ani ni mutawatir kama tunavyojua. Daliluna anna dilala dhanniya, na hii dalili hii ni kwa yoyote aliyosoma warakati pia inafaa kuwa imetajwa kule, yani kwa ndugu zetu ambao tulisoma nao warakati tulitaja dalili hii kule kuwa adilala dhanniya, yani hata kama ni Qur'ani ndiyo ni qat'iyatu thubuti, lakini upande wa dilala ni dhanni. Upande wa dilala ni nini? Dhanni. Yani adilala dhanniya hata fi haqqi alquran. Wewe ukiwa unataka kufanya istidlali kwa aya, Kihakika dilala yake ni dhannia, ndiyo kuthubutu kwake ni qat'i, qat'iyatu thubuti, lakini dhaniyatu dilala. Mara nyingi aya nyingi ni dhaniyatu dilala. Ushaona? Sasa kama vile itwaje ile hadithi ni dhaniyatu dilala, pia Qur'ani ni nini? Ni dhaniyatu dilala ghaliban, yani aya nyingi za Qur'ani ni dhaniyatu dilala. Kwa sababu gani hizo aya nyingi ni dhaniyatu dilala? Kwa sababu kuna uwezekano antakuna al-afrad, yani lam tuqsad jami'u al-afrad. Yawezekana ikitajwa lafdhi yoyote katika Qur'ani, ikiwa ile lafdhi ni am, kwa ajili gani tunasema ni dhaniyatu dilala? Kuna uwezekano kuwa ile lafdhi ilipotajwa, hata kama ni lafdhi ni am, haijakusudiwa afradi zote, yani hawajakusudiwa watu wote wanaoingia chini ya ile nini, chini ya ile afradi. Yani lau ukasema yani waqtulul mushrikina, na waueni nani? Mushrikina. Mushrikina ni am, sio? Hili neno ni am, asili yake ni kuwa linaenea watu wote ambao wanaitwa ni washirikina, yani washirikina wote wanaingia pale. Lakini dilala yake ya hawa watu, wanausuli wanakwambia dilala yake ya hawa watu ni dhanni. Dilala yake ya hawa watu ni nini? Ni dhanni. Yani wewe ukisema waqtul mushrikina, wawe washirikina wote ama baadhi yao, kuna ihtimali, kuna ihtimali pale mapendeleo ni baadhi yao, na kuna ihtimali pale mapendeleo ni wote. Sasa hii ihtimali madamu iko, basi ndio hii dalili ikawa ni dhaniyatu dilala. Sasa ikiwa hii dalili ni dhaniyatu dilala na hadithi ambayo ni ahadi pia ni dhaniyatu dilala, fajaza takhsisu almutawatir bil ahadi, na hii ndio kauli yenye nguvu katika madhehebu. Kisha asema shekhe, wagala Isa ibn Aban, akasema mwanachuoni huyu Isa ibn Aban, in dakhalahu takhsisu bidalilin jaza takhsisuhu bi khabari alwahid wa in lam yadkhuluhu takhsis lam yajuz. Huyu ameleta tafsiri nyingine ambayo katika warakati haikuja, yani tafsiri hii asema in dakhalahu takhsisu bidalilin akhar, yani ikiwa hiyo Qur'ani itaingiwa na takhsisi kwa dalili nyingine, jaza takhsisuhu bi khabari alwahid, basi itakuwa inafaa, inajuzu kufanya takhsisi kwa khabari alwahid. Yani mfano tuna aya, kisha ile aya ikaja ikafanywa takhsisi labda na aya nyingine. Tumeelewana? Aya hii imekuja ikafanywa takhsisi na aya nyingine, basi pale ndo itajuzu wewe uje uchukue hadithi pia uifanyie nini? Uifanyie takhsisi, haina neno. Tumeelewa? Ndo hapa kwambia in dakhalahu takhsisun, in dakhalahu takhsis, ikiingia takhsis bidalilin, kwa dalili, yani kwa dalili nyingine ambayo ni mutawatir, jaza takhsisuhu bi khabari alwahid, itajuzu kuifanyia takhsisi kwa habari ambayo ni moja. Kisha wa in lam yadkhulhu takhsis, na ikiwa haitoingiwa na takhsisi na dalili ambayo ni mutawatir kama hiyo, fala lam yajuz, basi haijafanya nini, itakuwa haifai. Tumeelewa kwa nini yeye amesema hivi? Huyu amesema mfano sasa tuna aya ambayo ni am, kisha tuna hadithi ambayo inaweza kukhasisisha ile aya. Asema hatufai kufanya takhsisi isipokuwa tukija tukipata aya nyingine ambayo imekuja imekhasisisha ile aya. Kwa sababu gani? Akwambia kwa ajili ile aya nyingine iliyokuja ikafanya takhsisi inaidhaifisha ile dalili, inaidhaifisha ile dalili. Ile aya iliyokuja ikafanya takhsisi ni kama ishara, kumbe hii aya hapa haijakusudiwa al-umumi, haijakusudiwa zile afradi zote ama wale watu wote wanaingia chini ya ile aya. Basi unaweza kufanya takhsisi kwa nini? Kwa sunna. Hii ni rai ya nani? Ya huyu Isa ibn Aban. Naam. Kisha asema shekhe, wadalilu ala jawazi la dhalika annahuma dalilani ahaduhuma khas wal akhar am. Asema dalili ya hii kauli yetu, yani dalili ya kuwa inajuzu kufanya takhsisi ya kitabu kupitia sunna, yani yajuzu takhsisu alkitabi bisunna. Asema inajuzu kwa sababu gani? Asema annahuma dalilani, kwamba hizo ni dalili mbili. Hizo dalili, yani dalili iliyo kwenye kitabu dalili, na dalili kwenye sunna ni dalili. Kwa hivyo sema hizo ni dalili mbili, ahaduhuma khas, moja ni khas, wal akhar am, na ya pili ni am. Faqudhiya bil khas minhuma ala al am, basi ikafanyiwa hukumu kwa ile khas katika hizo dalili mbili juu ya am, yani hakamna ala al ami bil khas, tukachukua ile khasi ndio tukaifanyia nini? Tukaifanyia hukumu juu ya nini? Juu ya am. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani tumefanya hivyo? Li'annahu i'malu dalilaini, kwa sababu hii ni kufanyia kazi dalili mbili.
Wa i'malu dalilaini aula min ihmalihima au min ihmali ahadihima, na kufanya kazi dalili mbili. Hii hajataja taban, yani tuendeleza ile istidlali. Mwisho wa istidlali ni kuwa kufanyia kazi dalili mbili ni bora kuliko kuziwacha zote ama kuacha moja. Kwa sababu gani? Lau qadaina al-am ala al-khas, yani lau sisi tungekuja tukachukua ile am ndo tukaitilia hukumu tukaivunja ile khas, yani am ikawa sasa ndo imepewa kipaumbele, am ndo imepewa kama hukumu juu ya khas, itakuwa sisi tumeifanyia ihmali ile dalili ya khas. Lakuna kad ahmalna dalila al-khas, itakuwa ile dalili khas sisi tumefanyia ihmali, yani hatujaifanyia kazi, na hii si bora. Al-aula katika elimu hata ya usuli, maulama wanatutajia kaida muhimu sana kwamba i'malu dalilaini, kufanyia kazi dalili mbili, au la min ihmalihima, ni bora kuliko kuziwata zile dalili mbili, au min ihmali ahadihima, au kuacha moja katika zile dalili mbili. Ni bora wewe ufanyie kazi zile dalili zote mbili kuliko ufanyie moja, kuliko usifanyie yoyote. Tumeelewana? La ilaha illallah muhammadur rasulullah. Kwa hiyo asema shekhe, lau kana kama lau kana min alkitabi, yasema kama vile hizo dalili mbili zote zingekuwa zatokana na nini? Na kitabu. Kisha asema wadalilu, yani ingekuwa hizo dalili zote mbili zatoka kwenye kitabu, tungekuwa tumehukumu tukachukua khas tukaihukumu juu ya nini? Juu ya am. Basi hivyo hivyo, hata kama moja iko kutoka kwenye sunna pia tufanya hivyo. Kisha asema shekhe, wadalilu ala man farraga baina an yakuna qad khussa bighairihi au lam yakhussa au lam yukhassa huwa annahu. Sasa hii dalili hii anasema wadalilu ala man farraqa, na dalili dhidi ya yule aliyotofautisha. Si hapa juu tumesema huyu imamu aitwa Isa ibn Aban amefanya nini? Amekhasisisha. Akwambia ikiwa ishawahi kufanya takhsisi na dalili nyingine basi jaza takhsis, wa illa fala. Sasa dalili dhidi yake huyo asema huwa annahu, dalili ni kuwa annahu inma khussa bihi idha dakhalahu takhsis, asema ni kuwa hii am kwa hakika si lingine isipokuwa imefanywa takhsisi ilipoingiwa nini, imehusishwa ilipoingiwa nini, ilipoingiwa na takhsisi. Li'annahu yatanawalu alhukma bilafdhin ghairi muhtamil, kwa sababu hiyo lafdhi, li'annahu hapa dhamiri inarudi kwa allafdh alkhas, li'annahu ay li'anna allafdh alkhas, hapa hii dhamiri inarudi lianna al-lafdh al-khas, tujue liannahu ay lianna al-lafdh al-khas, hiyo lafdhi ambayo ni khas, yatanawalu al-hukm, inaenea hukmu bilafdhin, kwa lafdhi ambayo ghairi muhtamil, haina ihtimali. Ona hapa tuliposema la yarithu al-qatil, tukiangalia ile yusikumullahu fi auladikum, auladi ni wote, kuna ihtimali, kuna mwana mwema, kuna mwana muovu, kuna mwana Muislamu, kuna sokuwa Muislamu, kuna yule alioua, kuna yule ambaye hajaua. Lakini ilipokuja hadithi ikasema la yarithul qatil, harithi yule aloua. Hii ni am, hii ni khas. Hii la yarithul qatil ukilinganisha na hii aya, hii hadithi ni nini? Ni khas. Hii hadithi inaenea, ndo hapa akwambia ni lafdhi ambayo ni ghairi muhtamil, haina ihtimali. Bwana angalia, yule ambaye ameua harithi, iko very clear, ni khas. Sasa akwambia hii lafdhi ambayo ni khas inaeneza ile hukumu bilafdhin ايش? Bilafdhin ghairi muhtamil. Kisha walumum, lakini umum yatanawaluhu, inaenea, inaeneza hukumu ama inaenea katika hukumu bilafdhin muhtamil, yani lafdhi ambayo ni am, ile yusikumullahu fi auladikum, auladikum ni am, sio? Basi inaenea hukumu, yani hawa watoto wenu wanarithi, hukumu ya kurithi inawaenea watoto wote, lakini bilafdhin muhtamil, ile lafdhi huwa ni muhtamil. Ya akhi, kuna uwezekano hapa makusudio ni watoto wote, kuna uwezekano ni watoto wote lakini pasi na wale walioua, inawezekana ni watoto Waislamu peke yake, wa hakadha. Kwa hivyo ile ni lafdhin muhtamil. Kisha asema wa hadha almaana, na maana hii, wa hadha almaana, maana hii maujudun, iko, wa in lam yadkhulhu at-takhsis, maana hii iko katika hiyo aya. Tuelewane, maana hii bado iko katika hiyo aya hata kama haijafanya takhsisi na aya nyingine. Tuelewane hapa. Yani Isa ibn Aban akwambia hivi, sisi tuna aya ya kwanza, mfano kuna aya ya kwanza hufai kuifanyia takhsisi na hadithi mpaka iwe imefanya takhsisi na aya nyingine. Sasa sisi tumwambia wewe, aslan ile aya ambayo ni am, kwa nini umekubali ifanyie takhsisi na aya nyingine?
Kwa sababu ile am, ule umum ni ishara ya kuwa hii lafdhi ni muhtamil, hii lafdhi ina ihtimali kuwa imeenea watu wote na kuna ihtimali kuwa lam yuqsad bihi al-umum, sio? Ndio maana ukakubali ifanywe nini, ifanywe takhsisi, hata kama itafanywa takhsisi na aya nyingine. Sasa ikiwa hii maana iko tayari, yani ihtimali hii ni iko, hakuna haja kutafuta aya ambayo ati itaifanyia takhsisi. Manake hapa hapa kwa hii sura ambayo tunayo sisi ni kuwa kuna hadithi iliyokuja ikaifanyia takhsisi. Yani kuna hadithi ambayo imekuja na lafdhi yake ni ghair muhtamil. Kwa hivyo ile ile maana ambayo imekupa wewe nafasi ukafanya takhsisi mara ya kwanza, yani ukafanya takhsisi ya aya kwa aya nyingine, ile ile maana iko hapa katika hali yetu baina ya aya na hadithi. Ndio sasa akasema asema shekhe, wa hadha almaana mawjudun, na maana hii iko, ay ihtimalu al-am, maana hii ya kuwa am inaweza kuwa ni muhtamil. Anasema maana hii iko wa in lam yadkhulhu at-takhsis, hata kama haijaingiwa takhsisi na aya nyingine, haijakhasisisha na aya nyingine. Naona fa natija inakuwa nini? Fayambaghi an yajuza at-takhsisu min awwali marra. Hii hajaitaja ibara hii, hajaitaja kwenye kitabu, lakini hii ni natija automatic inafahamika. Kwa hiyo basi inapaswa ijuzu kufanya takhsisi kutoka mara ya kwanza, hata kama hakuna aya nyingine iliyofanya nini, iliyofanya takhsisi. Kisha asema shekhe, wayajuzu takhsisu sunnati bisunna, ndio, na inajuzu kufanya takhsisi ya sunna kwa sunna nyingine, yani hadithi kwa hadithi nyingine. Wadhalika mithlu qawlihi sallallahu alayhi wasallam, na hiyo ni mfano wa neno la Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hal la akhadhtum ihabaha fadabaghtumuhu fantafa'tum bihi, asema je, mbona nyinyi msitukue? Manake aliona pale kuna mnyama amefariki. Bwana Mtume akamwambia, je, mbona nyinyi msitukue ile ngozi yake mkaifanyia dabghi, mkaipaka rangi? Unajua dabghi yajulikana kwenye fiqh, maana kupaka rangi. Fantafa'tum bihi, na mkanufaika nayo hiyo yaitwaje, ngozi hiyo. Hii hadithi hii yukhasu bihi, inafanywa takhsisi kwa hadithi hii ni qauluhu sallallahu alayhi wasallam, neno la Mtume sallallahu alayhi wasallam, neno la Mtume ambalo tutalitaja sasa ndio limefanywa takhsisi. Kwa hivyo hii ni khas. Asema la tantafi'u min almayitati au min almaitati bi shay'in, musinufaike kutokana na maiti kwa kitu chochote. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema, ona hii ni am, musinufaike kwa maiti kwa kitu chochote, hiyo ni am. Kisha hadithi nyingine Bwana Mtume alimwambia hala akhadhtum ihabaha fadabaghtumuhu fantafa'tum bihi, je, mbona nyinyi msitukue ile ngozi yake mkaifanyia dabghi kisha mkanufaika nayo? Ona hii ni khas. Manake kule amesema msinufaike na chochote, kisha hapa je akamwambia mnufaike tu na ile ngozi. Unaona, kwa hivyo hii ni nini? Ni am na khas. Hii ya pili imefanywa takhsisi kwa ile ya kwanza. Kisha asema shekhe, wa minan nasi mangala, yani imefanywa takhsisi vipi? Inakuwa natija ni kama hivi, la tantafi'u min almaitati bi shay'in illa ihabaha, msinufaike na maiti kutokana na kitu chochote kutokana na maiti isipokuwa nini? Isipokuwa ngozi yake, fadabaghtumuhu, mpaka mwisho. Itakuwa takdiri ni hivyo. Kisha asema shekhe, wa minan nasi man qala la yajuzu min jihati anna sunna ju'ilat bayanan. Baadhi ya maulama wasema haifai kufanya takhsisi ya sunna kwa sunna. Kwa sababu gani? Dalili yao kwa sababu ya kuwa sunna imejaliwa kuwa ndiyo bayani, sunna imejaliwa kuwa ndiyo inabainisha Qur'ani, sio? Sunna inakuja kubainisha Qur'ani, inakuja kutufahamisha Qur'ani. Sasa ikiwa inafahamisha, asema fala yajuzu an yaftagira albayanu ila bayanin. Sasa wakasema kuwa haifai kitu ambacho tayari kimejaliwa kuwa ni bayani kiwe chahitaji tena bayani nyingine. Unaona, kiwe chahitaji tena bayani nyingine. Wagala baadhi ahli dhahir, na wamesema baadhi ya watu wa dhahiria, madhehebu ya dhahiria, asema yataaradhu alkhas wal'am au yutaaradhu alkhas wal'am, waweza kusema hivyo. Asema wao wanasema hawa baadhi ya watu wa dhahiria ni kuwa am na khas inachukuliwa ni kama dalili mbili ambazo zimegongana, zimepingana. Yataaradhu alkhas wal'am ni kama ni dalili mbili zimefanya nini? Zimegongana. Yani sisi hatutochukua khas tukaifanyia hukumu ati tukaihukumu juu ya am. Hatufanyi hivyo. Tutafanyaje? Tutatafuta murajjih bainahuma, tutatafuta dalili nyingine ama njia nyingine ya kufanya tarjihi. Kwa hivyo hapa mfano aya Mwenyezi Mungu amesema yusikumullahu fi auladikum, ama tuangalie kwenye hii hadithi la tantafi'u min almaitati bi shay'in, kisha kwa kile kwambia hala akhadhtum afwan ihabaha Fadabaghtumuhu fantafa'tum bihi, badala ya kusema kuwa hii ni khas imekhasisisha am hii, watakwambia la, hii ni dalili kivyake na hii ni dalili kivyake, na dalili hizi mbili zinagongana, sasa tutafute murajih nyingine. Wao wanasema hivyo baadhi ya hawa dhahiria. Sawa. Wa huwa qaulu al-Qadhi Abi Bakr al-Ash'ari, na hii ni kauli pia ya mmoja wa maimamu wetu Abu Bakr al-Baqillani. Hapa amesema al-Ash'ari, ndio huyo al-Imam al-Baqillani, mwanachuoni maarufu. Wadalilu ala ma qulnahu, na dalili ya juu ya haya tunayosema sisi, yani dalili ya neno letu hili, kauli yetu, hukumu tulioitoa sisi, yajiu insha Allah, itakuja insha Allah katika madarasa yatakayokuja. Kisha sema Shekhe, faslun wa amma almafhumu darbani fahwa alkhitab wa dalilu alkhitab, insha Allah itakuja katika madarasa yatakayokuja. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad an-nabiy al-ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi awwalan wa akhira.